Katika Mbezi, katika maeneo stendi ya Magufuli, namna ambavyo tulivyopokewa hapa imeleta faraja kubwa kama wanasimba kuona namna ambavyo tunakwenda kukamilisha mipango ambayo kila mwanasimba anatamani kuiona. Ni jambo ambalo limeleta faraja sana sana kwa wanasimba na jinsi ambavyo mapokezi yalivyokuwa. Lakini kimsingi tuko katika wiki ya hamasa kuelekea katika mechi yetu zaidi ya Al Ahly ya kutoka Misri. Nafikiri ni jambo linaendelea kuwa vizuri zaidi.
KISUGU, ukiangalia hali ya hewa sasa hivi ni jua kali kweli kweli, lakini mashabiki wa Simba hawajasita kufanya hii hamasa ambayo inaendelea hasa hapa kwenye stendi ya Magufuli. Pengine nini ambacho wanasimba huwa wanakizingatia zaidi?
Ni mapenzi ya dhati kutoka ndani ya mioyo yao. Ukiachilia jua, leo ni siku ya Jumatatu ambayo kila mmoja alikuwa anatamani yoga katika kazini. Lakini this is Simba, ni timu kubwa. Watu wana mapenzi ya dhati kutoka ndani ya mioyo yao, na ndio maana wameamua kuambatana na timu yao. Na hii inaonyesha jinsi ambavyo unaposikia slogan ya Simba moja, hii ndio maana ya Simba nguvu moja. Na ndio maana leo siku ya Jumatatu tuko tumejumuika na timu yetu ili kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo lilopangwa linakwenda vizuri na kwenda sawa sawa.
Lakini unaionaje kwa namna ambavyo mmeanza bado siku chache tu kuelekea siku ya mchezo?
Inaleta faraja. Inaleta faraja kwa namna ambavyo siku hadi siku zinavyokwenda, wana Simba wanazidi kujitokeza, wanazidi kununua tiketi, kwa sababu nia na madhumuni kwanza kuhakikisha kila mwana Simba anapata nafasi ya kwenda kuiona timu yake. Maana yake ili ukitaka kupata nafasi lazima upate nini? Tiketi. Kwa hiyo hata tiketi zinauzika vizuri. Ni jambo ambalo linatupa faraja sana wana Simba, na naamini kwamba tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Itakuwa soma la kwanza wala soma la pili, itakuwa ni desturi ambayo wana Simba tumezoea kuifanya, na ndio maana unapozungumzia mashabiki bora unazungumzia mashabiki wa bora wa Simba katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunakwenda siku ya Ijumaa tarehe 20 kwenda kuonyesha ubora wetu.
Wanasimba wanatarajia kuona mengi, hasa mchezo ambao umeandaliwa, mchezo kati ya Ahly na Simba Sports Club. Pengine kwa namna ambavyo mmekutana na Ahly, mnakwenda kukutana na Ahly pengine ya tofauti kabisa. Unaona mipango ikoje kwa wachezaji kwa namna ambavyo wamejiandaa labda mpaka sasa hivi?
Kwanza kila mwana Simba anajua tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunajua kwenda kucheza mchezo mgumu. Tunawaheshimu sana Al Ahly kwa sababu ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Ni klabu ambayo iliongoza kukusanya mataji mengi katika bara la Afrika kuliko ni timu nyingine yoyote. Kwa hiyo lazima tukiri tunaenda kukutana na mechi ngumu. Mentality ya watu wa Simba, technical bench, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, tunajua tunakwenda kukutana na mechi ngumu. Lakini namna ambavyo tulivyojipanga, tunahakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri na kuwasukuma nje ya mashindano ya African Super League Al Ahly ya Misri.
Imani yako wewe binafsi kwenye mchezo huo?
Imani yangu ni kubwa. Imani yangu ni kubwa sana kuiona timu yangu inakwenda kufanya vizuri. Baada ya kuwa na imani, na ndio maana unaona najitokeza kwenda kutembea na hamasa na timu yangu. Naamini namna ambavyo timu ilivyoandaliwa tunakwenda kufanya kikubwa sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini niwaambie watu wa Simba wakumbuke kwamba leo ni siku ya Jumatatu. Wana Simba tumeacha kazi, wana Simba tumeacha kila kitu, tumeamua kupita mtaani kwenda kuisupport timu. Wajue wana deni kubwa, deni ambalo tunakwenda kuwadai kuhakikisha kwamba wanatulipa kwa kuwasukuma nje ya mashindano Al Ahly kutoka Misri. Naamini wachezaji wetu ni wazuri, naamini hata wao wamejipanga vizuri kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mechi ya Al Ahly ya Misri. Naamini kwamba hili deni ambalo tunawakopesha wanakwenda kutulipa mazuri, wanakwenda kutulipa furaha, wanakwenda kutulipa kiasi kwamba tutatembea kifua mbele.
Sawa, mmetoka mbali kuja hapa stendi ya Magufuli. Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa kuhakikisha kwamba wanawapa support kuelekea kwenye mchezo wenu.
Tiketi bado zipo, shilingi 7,000, 20,000 na 30,000. Kikubwa ni waombe mashabiki wa Simba tuendelee kununua tiketi ili twende katika mchezo wetu tarehe 20 kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakwenda kufanya vizuri na kwenda kuwatupa nje ya mashindano Al Ahly ya Misri.
Kila la heri na shukrani.
Asante sana.